Fadhfar bidhati dini, chagua mwanamke mwenye dini. Sheikh anasema falmar'atu dhatu dini qa'imatun bi amri Allah hafidhatun li huquqi zawjiha wa firashihi wa auladihi wa malihi mu'inatun lahu ala ta'ati Allah in nasiya dhakaratuhu wa in tathaqala nashatatuhu wa in ghadiba ardhathu. Falmar'atu dhatu ad-din, mwanamke mwenye dini, qa'imatun bi amri Allah, ni mwenye kusimama katika amri ya Allah, anasimama katika amri za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hafidhatun lihuquqi zawjiha, ni mwenye kuhifadhi haki za mumewe, wa firashihi, na godoro lake, wa auladihi, na watoto wake, wa malihi, na mali zake. Mu'inatun lahu ala ta'ati Allah ta'ala, huyu mwanamke atakuwa ni mwenye kumsaidia mumewe juu ya toa ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innasia, mume akisahau, dhakaratuhu, anamkumbusha. Kuna wakati kama binadamu unaweza kujisahau. Mke anapokuwa na dini atakukumbusha. Wa intathaqala nashatatuhu, mume anapokuwa mzito kuendea mambo ya kheri anakuwa anamchangamsha, anakuwa anamchangamsha. Sio mwanamke alfajiri imeingia umelala anakutazama tu, huyo sio mwanamke. Mwanamke wa sawa sawa alfajiri imefika akuamshe, huyo ndio mwanamke. Zaidi hapo hapana, huyo si mke wala hafai kumuoa. Ni yule ambaye unapokuwa na uzito anakuchangamsha. Wa in ghadiba ardhathu, na ikiwa mume ataghadhibika atakuwa ni mwenye kumridhisha. Sijui wako. Faman ruziqa bimithli hadhihi almar'a qad ruziqa, atakayeruzukiwa mwanamke wa sampuli kama hii hakuna mashaka, hakika ameruzukiwa. Atakayepewa riziki kupata mwanamke wa sampuli hii basi amepata riziki. Wa man hurima fahuwa almahrumu haqqan, na yule atakayenyimwa mwanamke mwenye sifa za namna hii, huyo ni mwenye kunyimwa na wala hana bahati, hata kama atasoma naye, hata kama atasoma naye mali nyingi, kama sifa hizi hana, huyo sio mke. Ni mfano tu, kwa sababu anavaa hijabu, lakini si mke, wala hafai kuolewa na wewe mtu wa dini. Walmar'atu al-aribatu tatawaddadu ila zawjiha wa tahtarimuhu wa la tata'akharu an shay'in yuhibbu an tataqaddama fihi wa la tataqaddam fi shay'in yuhibbu an tata'akhkhara fihi. Walmar'atu al-ariba, na mwanamke genius, mwanamke mwenye akili, al-ariba al-dhakiya al-mutabassira, genius, mwenye akili, mwenye uoni, tatawaddad ila zawjiha, anajipendekeza kwa mumewe, watahtarimuhu, na anamheshimu. Sio daktari, yani mwanamke genius sio daktari ambaye anapata mshahara, hamna, wala sio mwenye hospitali, yani ana nyumba yake, yule mume aliyomuoa anaenda kulazwa huko, anaenda kula dawa. Sio huyo. Mwanamke genius mwenye akili ni yule ambaye anajipendekeza kwa mumewe, watahtarimuhu, na anamheshimu, wala tataakharu an shay'in yuhibbu an tataqaddama fi, na wala hachelewi katika jambo ambalo mumewe anapenda awai. Hachelewi katika jambo ambalo mumewe anapenda awai, kama ilivyokuwa swala, mumewe ikiwa anamuhimiza kuswali mapema hachelewi, kwenda kusoma hachelewi, na mfano wa sampuli kama hizo. Wala tataqaddam fi shay'in yuhibbu an tataakhara fihi, na wala hafanyi haraka katika kitu ambacho anataka yeye achelewe.
Hatangulii katika kitu ambacho mumewe anamtaka achelewe. Walaqad suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ayu an-nisa'i khayr, qala allati tasurruhu idha nadara wa tuti'uhu idha amara wala tukhalifuhu fi nafsiha wala malihi bima yakrahu. وقال صلى الله عليه وسلم تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأنبياء أو قال الأمم. Na aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ayu nisaa khair, yupi wa wanawake ambaye ni bora, mwanamke gani bora? Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema allati tasurruhu idha nadhara, ni yule ambaye anamfurahisha anapomtazama, bil jamali alhissi, kwa uzuri wa muonekano, watuti'uhu idha amara, na anamtii anapomuamrisha. Mume akitoa amri mke anakuwa ni mwenye kutii. Wala tukhalifuhu fi nafsiha, wala amukhalifu katika nafsi yake, wala malihi, wala mali yake, bima yakrahu, kwa yale anayoyachukia, bil jamali alma'nawi, kwa uzuri wa kimaana. Huyu ndio mwanamke wa kuoa. Huyu ndio mwanamke wa kuoa. Hasa hasa huu uzuri wa kimaana. Yaani kwa mwanamke aliyokuzidi umri hali ya kuwa uzuri wa kimaana anao ni bora kuliko kwenda kumuoa mwanamke mwenye uzuri wa kihisia hali ya kuwa uzuri wa kimaana hana. Bali kwa wanawake, kuoa mwanamke ambaye ana watoto mwenye uzuri wa kimaana ni bora zaidi kuliko kwenda kuoa mwanamke asiyekuwa na watoto ambaye hana uzuri wa kimaana. Fadfaru bidhati dini, chagua mwanamke mwenye dini, chagua mwanamke mwenye dini, chagua mwanamke mwenye dini. Kinyume na hivyo utatabika. Na wenyewe mnajua majeuri hawa wasipokuwa na dini hawashikiki ndani. Basi muda mwingine mnashindwa kutandika makoni kwa kuogopa jela na kushtakiwa kwa sababu ya unyanyasaji wa kijinsia, lakini majeuri ndani wasipokuwa na dini. Wewe unamwambia hili anakujibu vingine, unamwagiza hili anafanya kinyume, kwa sababu ya kutokuwa na dini. Fadfar bidhati dini, chagua mwanamke mwenye dini, si anayekuahidi dini. Yaani kuna mwanamke mwenye dini na anayekuahidi dini. Anayekuahidi dini mwanamke wa mtaani huko, yaani hana cha hijabu, hana cha swala, wala hana cha kusoma dini. Wewe ulipoangalia ule uzuri wa kihisia kwa sababu mashallah, huyu ndo mwanamke huyu akitembea kama twiga, ukoona ndo mwanamke, na umenyoosha kanzu yako, unasikia umenunua 10,000 ukainyoosha vizuri ikapendeza, umechukua kofia yako umevaa, unaenda kumwambia wataka kumuoa kwa vile unapopendeza, akadhania una pesa, akadhania una pesa, hawezi kukataa, atakubali. Hasa maadamu wewe ni salafi, wewe ni mtu wa dini, utaanza kusema sasa najua bwana mke wangu inabidi avae hijabu, avae niqabu, asome, aswali. Nafikiri atakwambia nini? Atakwambia niko tayari. Kwani hijabu si ndio dini yenyewe hiyo eh? Kuswali si Muislamu lazima aswali eh? Usijali. Hayo yote mimi nitayafanya. Huyu anakuahidi dini. Chagua mwanamke ambaye ana dini. Toka kwa huko anaswali, toka huko kwa huko anavaa hijabu, toka huko kwao elimu anaiendea. Hatusemi kwamba watu wanaotoa ahadi wanakuwa waongo, lakini asilimia kubwa hawawe wa kweli. Na hata kama watakao okay, si kwa asilimia zote. Sasa chagua mwanamke ambaye ana dini. Usichague mwanamke wa kukuahidi dini. Wallahi wanatabisha hawa.
Wasumbufu majumbani hawa, hawaeleweki wala hawasomeki. Bila kuzingatia haya ni shida. Lakini vile vile watoto tunawapoteza huko. Umekaa na mwanamke, umezaa naye, dini hataki, amekuwa mtukutu, amekuwa mkorofi, utashindwa, utamwacha. Inawezekana wakati unamwacha na mtoto mdogo anaondoka naye, na akisharudi kwao tayari yale aliyokuwa anayafanya kwako kwa kuibia ibia ataacha mzima, na mtoto wako atamlea vile anavyotaka yeye. Sasa inakuwa hasara mara mbili, hasara malengo hayapatikana nyumbani, hasara vile vile kwa watoto watakayepatikana. Mwanamke mwenye dini, mwanamke mwenye dini, mwanamke mwenye dini. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tazawwaju alwaduda alwaluda, oweni wanawake wenye mapenzi wanaozaa sana. Fa inni mukathirun bikum al-anbiya, mimi nitajifakharisha kwa wingi wenu kwa manabii wengine, au qala al-umam, au Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwa nyumati zingine. Kwa katika sunna wakati wa kuchumbia ni kumchagua mwanamke anayezaa sana, ijapokuwa na hiari. Kuna wakati watumia madawa haliyakuwa umezao hawajui. Hawa wanawake wana mahijabu yao, wanaweza wakatumia madawa ya uzazi wa mpango, wewe hali ya kuwa hakuna unachojua. Na wenyewe huko wana maneno ya kijingajinga mtaani. Wewe unaolewa na sana, unaolewa na mtu wa wewe wanazalisha wale, hatufanyeje sasa? Lazima tuzalishe, hatufanye nini? Sasa ukipata mwanamke anayezaa sana, lao wana watoto 10 kwake, ukiwa na masna 20 watoto. Thulatha ngapi? Ruba 40. Na wote watakuwa na watalelewa katika malezi ya sawa sawa tu, hakuna shaka katika hili. Hizi fikra zingine hata hazifai. Kwa watu wanapoenda kuchumbia, wachagua wanawake wenye mapenzi wanaozaa sana, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atajifakharisha kwa wingi wetu siku ya Kiyama. Fa idha amkana tahsilu imra'atin yatahaqqaqu fiha jamalu adh-dhahiri wa jamalu al-batin, fahadha huwa al-kamalu was-sa'adatu bi tawfiqillah. Itakapowezekana kumpata mwanamke ambaye unahakikika kwake uzuri wa wazi na uzuri wa siri, basi huu ndo ukamilifu na hii ndo saada kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala.